Ambao wanatoka uwanjani, lakini pia ulikuwa ni mchezo ambao umeshuhudiwa na rika zote. Naona anaogopa microphone. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Mishuki.
Mshuki. Unatokea maeneo gani?
UK.
UK. Okay. Umefurahi?
Yeah, Sana.
Sana.
Eh?
Sana.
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 Sana. Ah. Kipi kimekufurahisha hasa?
The goal is very good.
Okay.
We kept it going to the end and we didn't give up.
Okay.
Very good.
How the game at all?
Pardon?
Was it very tough?
It was supposed to be an easy game, but I feel like we thought it would be easy, so we were like too in it and we didn't get the goal. So we have to get the goal in the end, but that's good.
Thank you. Bro, tuko poa?
Poa.
From?
London, UK.
Mwanao ama?
Cousin, nephew.
Okay, nephew.
Yeah. Yeah.
Okay. Unampandikiza naye apende mpira.
Yes. But he supports the wrong team.
Okay.
He supports Arsenal. I support Man United. You get me?
Mchezo ulikuwaje?
Yeah, it was a good game. It was a very good game. Like it took long to get there, but we got there in the end. So the goal came last minute. Last minute. Yeah.
What was very special for the game maybe?
The hard work at the end. It takes a lot. It takes a lot sometimes, like for footballers to go the whole way. Yeah, but we just need more game, more action. So hopefully on Saturday it should be better, right?
Okay.
Yeah, very good game.
Are you really supporting Tanzania?
Yeah, I'm here to support Tanzania.
From when?
Tanzania from all over.
Okay.
Yeah, man.
What is okay from Tabora.
Tabora, Tabora. Yeah.
Okay. Where do you rate the performance of Tanzania maybe from today's match and onward?
I'll give it. To be honest, I'll give it an 8. I won't give it a 10. I'll give it an 8. But in future, we should get there. So hopefully, we should get a 10. You get me?
Was it very tough than you thought before?
Yeah, it was actually tough. But I feel like there's some easy teams that we're playing. Well, we should beat them very easily, you understand? Rather than making it even difficult.
Okay.
But hopefully the next game, who we play next?
Madagascar.
Madagascar. Yeah, we should beat them, man. Yeah.
Where do you see Tanzania in this competition maybe?
Hopefully to win it. Hopefully to win.
Quarter final, semi-final, or to be a champion at all?
Final. I'm hoping for finals.
Okay.
Yeah. I'm hoping for final, yeah.
Okay.
Well, we're hoping.
Thanks a lot, bro.
Yeah, big up.
Bwana, hao ni miongoni mwa Watanzania ambao kimsingi walikuwa sehemu, anatokea UK lakini mwisho wa siku amekuja kuisupport Tanzania na burudani sana ambayo wameipata. Bwana, shwari?
Aise kama kawa familia.
Tuko vizuri?
Ah, good mwanangu.
Bwana, umeruka sana bila shaka.
Aise, mimi nakwambia unasikiaje mshikaji wangu? Yaani mimi nilikuwa najua hii game draw. Unaona? Maana nilikuwa nimeipatia over 0, over 0.5. Mara pap dakika 90 tushachomoa goli mwanangu. Of course mimi nawaambia Watanzania wenzangu kwamba yani game mpaka finali, sio mpaka finali. CHAN inakuja wapi? CHAN inakuja Bongo hapa hapa mwanangu.
Kuja Bongo.
Yaani haiwezekani tuwe wenyeji. Yaani subiri boss, haiwezekani tuandae tuwe wenyeji afu tukose kombe.
Alafu tukose kombe.
Yaani mwanangu, ili kombe linabaki wapi?
Inakuwa uongo.
Linabaki Bongo.
Sawa sawa.
Au unaniambiaje mwanangu?
Uhakika mwanangu. Tuko pamoja. Bwana, dakika moja. Tuko vizuri?
Tunamshukuru Mungu tumeenjoy boli.
Umeenjoy?
Na Watanzania wote wanataka football ndo kama hivi, yani kwamba wanakuja kuangalia timu yao, yani sio kwamba tunabaki sehemu moja kwenye Simba na Yanga. Umeona timu ya taifa kama hivi, watu wanakuwa na vibe kwamba watu wanakuja wanapata matokeo, timu inafanya vizuri.
Yeah.
Ndio Watanzania wote wanapenda boli.
Dakika zozote goli linapatikana.
Dakika zote, yani muda wote unajua kama timu yangu muda wote, sio kwamba Tanzania kwamba tunakuja uwanjani alafu tunaondoka sisi na vilio, washabiki tunakuwa wachache, lakini unaona sasa hivi hii ni CHAN tumeletewa, mashabiki tunakuwa wengi na timu inakuwa inapata matokeo. Ina maana sisi wote umeona tunaamini kile kilichokuwepo na mpira tunauona. Yaani muda wote tunajua kwamba hapa kuna kitu gani kinatokea.
Kapombe kafunga. Kapombe kafunga.
Ndo maana national player, yani kwamba mchezaji mkubwa ndo timu ya taifa, umeona amefanya kitu, umeona ametupa burudani. Na maana hapo unaona watu tunaondoka kwa shangwe, burudani kabisa.
Burudani kabisa, bila kinyongo.
Haina kinyongo. Ndio maana nakwambia hata Jumamosi watu leo sisi tumeingia watu elfu ngapi, lakini Jumamosi naamini kwa sababu ni weekend, watu wengi watakuwa wapo nyumbani, kwa hiyo watakuwepo uwanjani kwa wingi.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo tutakuja uwanjani tutakuwa wingi na tunapata matokeo, kwa sababu hiyo ni mechi ambayo hapa tushaingia, yani nahisi kama tushaingia robo, yani nusu robo, yani kwamba yani kwenye hatua inayofuata, lakini ili tuingie na watu watuogope, ina maana sisi mechi 3 pointi 9.
Robo. Kwisha habari. Mimi nikushukuru sana mzee wangu. Pamoja, siku mwema. Bwana wajomba, inakuwaje?
Kwa vipi msheji wangu?
Tuko poa?
Wewe niache kwanza.
Ilikuwaje sana?
Sauti sina.
Inakuwaje mzee?
Fresh babu.
Tuko vizuri?
Pamoja sana.
Goli la jioni sana.
Eh bwana hatari bwana.
La babu.
Eh bwana hatari. Yaani ile.
Hali jukwani ilikuwaje?
Eh bwana uwanja mzima waka moto. Uwanja mzima umewaka moto. Uwanja mzima Umewaka moto. Hatari, yani lazima, lakini sasa hivi hii ndio mwanzo.
Limekuwa la jioni sana.
Taifa Stars amejipanga vizuri na Mgunda aweke vizuri timu yake, nani timu yake mechi inayofuata kwa weekend, yani Jumamosi Jumapili, tuonyeshe maajabu kama haya. Sasa hivi tuko vizuri sasa hivi. Taifa Stars shaka hakuna.
Sawa sawa. Hakuna shaka.
Taifa Stars shaka hakuna wote.
Yeyote anafunga.
Taifa Stars shaka hakuna.
Yaani wakiendelea hivi, mimi kila siku mjomba, mimi uwanjani naingia kila siku.
Hakika.
Ila wakifeli tu, oya, watatuangusha kabisa. Sasa hivi tunaona watu wanakuja uwanjani sasa hivi.
Wapambane.
Mwanzo tulikuwa hatuji kabisa.
Kweli.
Sema sasa hivi, oya, kazi ipo na watakoma.
Hakika.
Na mechi ijayo tunakuwa wengi zaidi.
Bwana poa wazee wangu.
Haina noma jomba.
Moja sana. Bwana, hao ni Watanzania ambao ni wanatoka hapa uwanja wa Benjamin Mkapa kuona namna gani.
Tuendelee, tuendelee, tuendelee kidogo hapo.
Bwana vipi?
Poa, mambo vipi?
Tuko vizuri.
Safi kabisa.
Umelifurahia goli la jioni kwa furaha ya kiasi gani?
Of course ikiwa Watanzania wote tumelichukulia kwa furaha kwa sababu mechi ya leo inakwenda kutupa majibu kwamba ni mechi ya pili mfululizo kushinda, bado mechi mbili. Tuna Madagascar na tuna mechi ya So kwa matokeo hayo ilikuwa ni nzuri kwetu kwa sababu mechi ilikuwa kidogo tofauti.
Jamhuri ya Afrika ya Kati.
Mechi ya tekniki ilikuwa ni ngumu kuifungua, lazima baadaye kama uliona substitutions zilivyotokea, Shani kuingia alikuwa anakaa chini afu juu anamwachia na Fei akae pale mbele.
Hey.
So ilikuwa kitu kizuri kwetu.
Sawa sawa.
Yes.
Sababu ya Kagoma ilikuwa mapema sana. Kuna namna ilikutikisa kama shabiki jukwaani kwamba anatoka yeye ataingia nani?
No, kwangu mimi siangalii mpira kama watu wengine wanavyoangalia.
Oya oya.
Lakini kwa sababu ilitoka kutokana na kwamba mpira, nilikwambia mpira unaochezwa kwa formula ni mgumu zaidi. Timu ilikuwa haifiki mbele. Sometimes unamuona Feisal alikuwa anakuja mpaka namba 2, namba 3. Kwa maana kwamba pale katikati walikuwa wanajua. Jamaa alikuwa wako tafu, walikuwa ni warefu afu wako tafu.
Sahihi, sahihi.
So ilikuwa ni ngumu kuwafungua. Maana yake sometimes kocha lazima ibidi aangalie, atafute njia za kubadilisha. Alivyotoka alivyoingia mwingine ilikuwa ni ngumu, bado ikawa ni ugumu ule ule. Bahati nzuri ndio maana kwenye benchi la ufundi kuna watu wengi, sometimes tunashauriana. Leo kuna wakati mashabiki wanapiga kelele atoke nani atoke nani, lakini mpira wa formula ndivyo ulivyo.
Ulivyo.
Matokeo yanakuwa hayaji kama unavyotarajia na timu haichezi kama inavyotarajia. Sometimes ndio hivyo, lakini kwangu mimi naipa benchi la ufundi hongera kwa sababu ni kitu kizuri kufanyika. Lazima tujaribishe mara zote. Sometimes ukiona mbinu hii imekoseka, tunaongeza nyingine mpaka mwisho wa siku imetokea hivyo kutokea.
Naweka nyingine.
Sometimes unaona dakika za mwisho tulipush kidogo na mashabiki tuliendelea kuongea, kupiga kelele, sometimes ikawa inaleta morali kwenye game.